Huyu Mheshimiwa Joe. Kwa hivyo nyinyi team Dola tunawapa poleni sana because we know what you are going through. Na Mungu atakuwa nanyi na sisi pia tutakuwa pamoja nanyi. Nataka niseme hivi, nilipata habari kwamba Joel ametuacha within 30 minutes, nikapigiwa karibu nikimbia hata hiyo AAR, lakini sikuwa, nilikuwa njiani kuelekea upande wa Thika, lakini kamwambia MCA, my majority deputy leader, Mheshimiwa Kaende, uko wapi mheshimiwa? Yule Kaende yule deputy majority leader, nikamwambia shikameneni kabisa juu ya swala hili tujue what is going on. Alafu nikampigia Mheshimiwa Mawathe nikamwambia angalieni what is going on. Kwa hivyo baadaye autopsy ilipofanyika, postmortem, hawa watu wa serikali, government pathologists, akakimbia kusema ati ni clot, clot ndio imeua Joel, lakini hawajui mimi usiku mzima nilikuwa in touch na kijana John, tukahakikisha tumepata sample nyingine ambayo sasa hivi iko ng'ambo, tunangojea tujue kama ni clot, kama vile mheshimiwa Gakuo amesema, kama ni clot tutakubali, lakini kama kuna sumu aliwekewa Joel, hawa watu tutawashika, hawa watu hawataepa. We are not taking things for granted. Tunasema nchi hii hatutakubali political assassinations ever again. Katiba inakataa mambo haya, na kwa hivyo tukiwa na machungu haya, nataka mjue tutahakikisha ukweli unajulikana, ukweli utajulikana. Na sisi watu wa Mwingi hii na Kitui na area hii yote tunasema asanteni kwa watu kutoka Nairobi. I've never, watu wa Kitui County, I've never seen so many MCAs. Tunasema tuwashangilie MCAs wa Nairobi County kwa kusimama na mwenzao, na tunajua iliwagharimu pamoja na staffers wote, speaker na timu yako na deputy speaker. We will not forget watu wa Nzeruni na Kitui kwamba nyinyi mlisimama na watu hao. Family ya Wafula, Bishop Wafula, tunasema asanteni sana. Tumepata habari vile kijana huyu baba yake alipoaga, nyinyi mulilea hii familia pamoja na Joel mpaka akafikia kiwango ambapo angeuliza kuwa kiongozi katika Kariobangi North. Sisi tutashikana pamoja. Mheshimiwa Gakuo, that is your constituency. Sisi zote timu ya upinzani ambayo inajiandaa kuchukua usukani wa Kenya hii bila takshishi, tutakuja pamoja tuhakikishe Team Dola wanapata candidate ambaye atafanya kazi ya Joel. Ikiwa ni kijana John Katua, tutasimama na yeye. Nikwati andu manzelo nenyu mwa manai no musia anzamba kuthukuma Yehova ndukilavo mana une Reverend Konzi ukwibwa Bishop lilikana kana mutumia usu niwe twakwatitie ngalikoni ya ngumbao ya imani na faith, ngumbao ya mwikio, na niwe tumete andu aingi makwata musimamo. Kwa hiyo Mama Rachel, na kuelewa kuna shida kubwa, tutasimama na wewe pia, tutasimama. Ya mwisho ndio.